Yanayomfarakanisha mtu na Mungu. Ukiondoa dhambi, Mungu ni rafiki ya mwanadamu. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Mwanadamu anapoanza kujitenga na kitu kinachoitwa uovu, kinachoitwa dhambi, mtu yoyote haraka anakuwa rafiki wa Mungu. Kwa hiyo ugomvi wa mwanadamu na Mungu ni dhambi. Na ndio maana kila ambaye anataka ajiepushe na shetani lazima ajiepushe na dhambi. Na anayetaka kuwa rafiki na Mungu lazima akubali kuishi maisha matakatifu, lazima akubali kumfata Mungu kwa njia ya utakatifu. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Na nikupe siri, ugomvi wako na shetani ni utakatifu ulionao. Shetani hana shida na kazi yako, hana shida na ndoa yako, hana shida na watoto wako. Kazi kubwa shetani alionayo ni kuhakikisha kwa hali yoyote unamkosea Mungu. Unaposema shetani anapiga watoto wangu, shida sio watoto. Aliwahi kuua watoto wa Ayubu, akawaua watoto 7 kwa wakati mmoja, lakini target yake ni uaminifu wa Ayubu kwa Mungu. Aliwahi kuua wanyama, akabeba mali zote alizokuwa nazo Ayubu, lakini target ya shetani aliyokuwa anaitafuta ni Ayubu kufarakana na Mungu, ni Ayubu kuachana na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu mwenye ufahamu anatakiwa ajue cha kwanza anachotakiwa kukitafuta ili aweze kumshinda shetani. Cha kwanza lazima akubali kushinda kitu kinachoitwa dhambi, kwa sababu dhambi ndio mkataba pekee unaoweza kuusaini kama mwanadamu, ingawa ni wa Mungu, lakini ukawa ni mali ya shetani. Sema amina kama unanielewa.